Leo na ijulikane hapa. Remanderireborandemomamandobora. Opamanderireboborande mande karanderebobo baba. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana Yesu, unastahili kuabudiwa. Mwambie unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili wewe Yesu,
Unastahili kuabudiwa.
Yesu wewe, Yesu unastahili peke yako,
Unastahili kuabudiwa.
hakuna mwingine kama wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe Yesu, hakuna mwenye mfano wa matendo yako. Kweli unastahili peke yako, matendo yako yanatisha kama nini. Rema ngoma na rere mandaraba koko korane mandarere baba bobo babaka. Oh, unastahili peke yako Yesu, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe Yesu, hakuna mwingine kama wewe. Kweli unastahili peke yako, uliyeketi mkono wa kuume wa Baba, unayetuombea usiku na mchana. Remandeli bobo randa mandobo, wewe unastahili peke yako, mwana-kondoo uliyechinjwa wewe, ukamnunulia Mungu watu kwa damu yako. Remandeli rebora pande mandobo, hakika unastahili peke yako Yesu, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe Yesu, hakuna mwingine kama wewe.
Hatuna kama wewe unayestahili kuabudiwa. Hatuna kama wewe Yesu unayestahili kukimbiliwa. Wewe ni kimbilio letu, wewe ni uzima na ushindi wetu. Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakusifu Bwana. Tawala Roho Mtakatifu, tawala yote, nafsi, fikra zetu, tupate kuelewa na maandiko. Haleluya, wewe unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili mfalme wa wafalme,
Unastahili kuabudiwa.
utukuzwe, wewe ni wa milele, unastahili kuabudiwa.
Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili
Mungu mwenye nguvu Baba,
Unastahili kuabudiwa.
mwenye uweza Baba,
Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili.
Haleluya! Mpe Yesu makofi ya shangwe. Ni wema wake Yesu, ni wema wake Yesu. La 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 la.
Wema wake Yesu, ni wema wake Yesu, si mimi, si akili zangu, ni wema
Ah. Oh, yeah. Ni wema wake Yesu,
Sema ni wema,
wema wake Yesu, ni wema wake Yesu,
ni wema, sio
Hivi tulivyo.
Sio mimi, oh, ni wema, nakiri ni wema, kweli ni wema wa Yesu
Akili zangu wake
Ni wema wake Yesu.
tu, sio mimi.
Kweli ni wema wake Yesu.
Uhai nilio nao mimi
Hakikishiwa Bwana kwa huruma zake.
ni wema wake Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu.
Kabisa
Uzima nilio nao kweli yeye ni wema wake Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu, ni wema,
Yesu.
wake Yesu,
ni wema,
Ni wema wake Yesu.
sio mimi, si akili zangu, ni wema wake, oh, ni wema,
Bali ni wema wake Yesu. Ni wema wake Yesu.
ni wema,
Wema wake Yesu.
sio mimi, si akili zangu, ni wema wake.
Si wewe wala si akili zako, ni wema wa Bwana.
Sema tena, ni wema,
Wema wake Yesu.
wema,
Wema wake Yesu.
sio mimi, si akili zangu,
Si mimi wala akili wala uwezo wowote wake Yesu. Haleluya! Mpe vigelegele, shangwe na miluzi, tukuze Bwana wa mabwana. Asante Baba, si kwa wema wetu wala kwa uwezo wetu wala nguvu zetu, bali ni kwa wewe. Neema yako ni kuu. Amen. Karibu sana uketi, tusikilize neno lake takatifu kutoka kitabu kile cha Zekaria, kutoka kitabu kile cha Zekaria. Kutana na Nahum, Hagai, mbele na kutana na Zekaria. Zekaria. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa wiki yote tangu Jumatatu, leo ni Ijumaa. Tumebakiza Jumamosi na Jumapili kumaliza wiki hii. Mungu ametusaidia, ametuwezesha, ametupa neema. Na tulikuwa na wiki ambayo tuliona neno la Mungu likitufundisha kwa habari ya sanamu kubwa, lakini kuangushwa kwa njia ya jiwe dogo au kwa jiwe dogo, sanamu kubwa ikiangushwa kwa jiwe dogo. Neno la Mungu kutoka Daniel sura ile ya pili, sanamu kubwa kuangushwa kwa jiwe kubwa. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Na tulipoendelea, Mungu ameendelea kutuonyesha namna ambavyo sisi tunaweza tukapata ushindi katika dunia hii, namna tunaweza kushinda katika ulimwengu. Basi mengine ukifuatilia kwenye YouTube channel ambayo ni Elimlinzi Mbise, ukiandika utakutana na ujumbe huo, namna sanamu kubwa ya kutisha na ufalme wake inaangushwa kwa kajiwe kadogo. Haleluya! Lakini pia kwamba sisi ni mawe yaliyo hai ambayo Bwana anatutumia kwa ajili ya ufalme wake. Haleluya, haleluya! Sisi ni mawe yaliyo hai, mawe yaliyo hai, jiwe lililo hai. Zekaria, nikukumbushe kidogo pale mwanzoni, katika mwezi wa 4, mwaka wa pili, neno la Bwana lilimjia Zekaria mwana wa Berekia mwana wa Ido nabii kusema, Bwana amewakasirikia sana baba zenu. Basi uwaambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Sasa nimekukumbusha tu hapo kuonyesha, ili tukiendelea huko mbele uwe kidogo unapata picha. Ninasoma sura ya 4 na sura ya 3 katika Zekaria. Haleluya. Kwa hiyo ujumbe wa siku ya leo hapo ni katika Zekaria sura ya 3 na sura ya 4. Sura ya 3 mstari wa kwanza, kisha akanionyesha, anaendelea sasa, anasema kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika. Mtumishi wa Bwana Zekaria katika maono anaonyeshwa Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye, ili kushindana naye.
Shetani amesimama na anataka kushindana naye. Mstari wa pili, Bwana akamwambia Shetani. Sasa manake yule malaika ndiye anamwambia Bwana akamwambia. Kwa Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Mstari wa tatu. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Amina, haleluya. Nimekuondolea uovu na uchafu wako, nami nimekuvika mavazi ya heshima, nimekuvika haki. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, yuko Mungu ambaye anaachilia malaika wake watakaomsemesha shetani, na kwamba shetani akemewe jioni ya leo, akemewe katika malango ya maisha yetu, akemewe mahali aliposimama akifuatilia maisha ya watakatifu. Shetani akemewe na sauti ya Bwana mwenyewe. Haleluya. Jioni ya leo tumesimama kwa neno la Kristo, kwa msaada wake, ili akemewe. Kumbuka, ushindi wetu katika ulimwengu huu ni katika nguvu za Roho, ni katika damu ya Yesu, ni katika neno la Bwana. Kwa hiyo Zekaria anaonyeshwa Yoshua na Yoshua amesimama, lakini pia upande wa pili amesimama shetani, shetani ambaye amekusudia mabaya, kwa sababu wakati wote shetani anakusudia mabaya. Anasema Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Mungu ana uchaguzi wake, ana mipango yake mizuri juu ya watakatifu wake, na shetani anafuatilia kwa karibu. Na huyu tunaambiwa anayeitwa kuhani, huyu mpendwa Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu. Maana yake kuna tatizo lilikuwa kwake, na ndipo shetani anakaribia pale alipo, na hivyo maana yake kuna jambo alitaka kulifanya lisilo sawasawa, lakini alikuwepo malaika wa Bwana pia. Ndipo malaika wa Bwana anamwambia, Bwana akukemee ewe shetani, Bwana akukemee ewe shetani. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii na jioni hii, popote alipo shetani amesimama, kwa sababu yeye hatafuti walio gizani, anatafuta walio nuruni, anatafuta waliokuja kwenye maombi, anatafuta waliosimama na Bwana, anatafuta namna ya kuangusha. Jioni ya leo, acha akemewe katika jina la Yesu Kristo, akemewe hapo aliposimama, akifuatilia maisha yako, akifuatilia watoto wako, akifuatilia biashara yako. Nikuombe usimame kabla hatujaendelea na somo hili katika jina la Yesu Kristo. Kuna maelekezo ya Roho Mtakatifu hapo. Simama tu kwa miguu yako, simama tu hapo kwa miguu yako. Haleluya, haleluya. Bwana na mkemee shetani aliyesimama popote akifuatilia huduma hii, akifuatilia maisha yetu, akifuatilia nyumba yako, akifuatilia kazi yako. Nyosha mkono wangu ukisema, e Bwana uliyesimama na Yoshua, e Bwana uliyepeleka malaika kusimama na mtumishi wako, japokuwa alikuwa mchafu, ukamwambia asimame, ukamvika heshima na utakatifu tena. Na jioni ya leo nami nasimama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakusema ya kwamba yule shetani akemewe kwa jina la Yesu, nami kwa jina lako ninamkemea. Sema nakukemea ewe shetani, ninakukemea kwa jina la Yesu. Popote ulipo ninakukemea kwa jina la Yesu. Popote uliposimama ninakukemea kwa jina la Yesu. Kushoto na kulia ninakukemea Toka anguka, toka anguka, toka anguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Popote kwenye malango ninakukemea. Sema Bwana akukemee, Bwana akukemee, Bwana wangu akukemee kwa jina la Yesu, akuangushe na uwezo wako. Sema kwa jina la Yesu, sanamu inaanguka, sanamu inaanguka, sanamu inaanguka kwa jina la Yesu, sanamu inaanguka kwa jina la Yesu, kwa jiwe dogo. Mimi ni jiwe hai, sema mimi ni jiwe hai. Kwa jiwe hili ninampiga adui na kazi zake na nguvu zake kwa jina la Yesu. Kila sanamu, sema kila sanamu iliyosimamishwa kwa jina la Yesu ninaipiga, naiangusha, ninaipiga, ninaiangusha kwenye maboma yetu, kwenye malango yetu, kwenye mji wa Mbweni, kule Kiaraka, kwa jina la Yesu, Dar es Salaam, Tanzania, kule bungeni, kwa jina la Yesu, kule Ikulu, damu ya Yesu ikanene mema, ikampige yule sanamu, ikamkemee shetani aliyesimama kuifuatilia Tanzania, mwenye makusudi mabaya juu ya Tanzania. Sema kwa jina la Yesu, na akemewe kwa sauti ya Bwana, kwa sauti ya Bwana, kwa sauti ya Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaketi tu kwa jina la Yesu. Karibu keti. Bwana na akukemee ewe shetani, akukemee kwa nguvu zake. Sisi tumesimama na Bwana na malaika wa Bwana amesimama na sisi, amesimama upande wetu, naye akaseme jioni ya leo tena, huyo shetani na akemewe katika jina la Yesu. Haleluya. Endelea kukaa uweponi mwa Bwana tunapoendelea na somo hili katika jina la Yesu. Endelea kuzipokea baraka zake. Bwana akamwambia shetani, Bwana akukemee ewe shetani, na Bwana aliye chagua Yerusalemu. Sisi tumechaguliwa kuwa mji wa Bwana, kuwa katika maskani ya Bwana, na Bwana ametusimamisha imara kwa neema yake. Basi yuko shetani asimamaye akifuatilia maisha yetu, akifuatilia nafasi zetu, akifuatilia siku kwa siku, lakini tunaye Bwana wa mabwana aitwaye Bwana wa majeshi, ndilo jina lake. Haleluya, haleluya, asifiwe Jehova. Twende sura ya 4 sasa. Sura ya 4 tutaangalia sana sura ya 4 pia. Naanzia mstari wa kwanza tu, nataka kusoma mstari ya pale mbele, lakini tuanzie sura ya mstari wa kwanza pale. Na yule malaika aliyesimama nami akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu aamshwavyo katika usingizi wake. Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona na tazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba juu yake, tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake. Mstari wa 3 anasema, na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami nikasema, E Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Naye akaulizwa swali sasa. Nikasema, la, Bwana wangu. Akajibu akaniambia akasema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabel kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya! Nani wewe, e mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabel utakuwa tambarare. Sema utakuwa tambarare. Na ye ailetaye lile jiwe, narudia tena, mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe na kuliweka juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie, yaani neema ikae juu ya lile jiwe. Pata mafunuo hapo kwa jina la Yesu. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Haleluya! Mambo madogo, nani aliyedharau kitu kidogo? Kumbuka, jiwe dogo kuangusha sanamu kubwa. Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana, yapiga mbio huko na huko duniani mote. Amina. Jina la Yesu liinuliwe milele na kutukuzwa milele. Habari za mtumishi wa Bwana, kuhani huyu, nabii huyu Zekaria, na habari za Zerubabel, na habari za Yoshua kuhani mkuu, mambo yaliyotendeka, shetani anakemewa na kuondolewa. Lakini tunaendelea kuona namna ya sisi kupewa ushindi katika dunia hii. Pia mstari ule wa 6 anasema, akajibu akaniambia akasema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabel kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya! Ni wema wake Bwana, ni neema yake Bwana. Tumeanza mwezi wa kwanza, hata sasa tunakaribia kwenda kumaliza. Ni kwa neema ya Bwana tuna ushindi au tunashinda zaidi ya kushinda, si kwa nguvu zetu wala si kwa uwezo wetu, bali ni kwa roho ya Bwana. Jioni ya leo ni kwa roho ya Bwana tunaweza kushinda vita yoyote ambayo iko katika dunia hii. Tunaweza kushinda vita yoyote ambayo itatokea. Tunaweza kupita na tunaweza kupambana dhidi ya roho ovu zote au roho chafu zote au roho za uasi zote zilizomwagwa na Ibilisi ambazo zinazunguka zunguka, kama nilivyowahi kusema tena, zinazunguka zunguka katika mahali pa dunia. Na ndipo anaambiwa huyu mtumishi wa Bwana ambaye amefanya kazi ya Bwana, anaambiwa si kwa uwezo wa mwanadamu wala si kwa nguvu za mwanadamu wala si kwa akili ya mwanadamu wala si kwa chochote, lakini kwa uweza wa Roho wa Bwana nguvu na ushindi umepatikana. Haleluya! Ndio sababu tunaona umuhimu mkubwa wa kuendelea kujazwa na Roho wa Bwana. Tunapokwenda kuanza mwaka, upo umuhimu mkubwa wa kutembea na nguvu tena za Roho Mtakatifu kwa kiwango kingine tena, tutembee naye, kwa sababu kwa uweza wake tutaweza kuzishinda falme, mamlaka na nguvu zote za yule adui ambazo zipo kila eneo, kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe, wapendwa. Ndipo malaika akasema, akamwambia, hujui ni nini hii? Hujaona, hujatambua? Mungu atusaidie nasi tuone na kutambua vile ambavyo ametuwekea ushindi mbele yetu, vile ambavyo ameweka malaika wa kutulinda, vile ambavyo amejiandaa na ameandaa sauti yake itakayokemea shetani asifanikiwe lolote, kwa sababu ni mshitaki anayetufuatilia ili atushitaki mbele za Baba yetu. Bwana na amkemee kwa jina la Yesu. Haleluya. Akajibu akaniambia akasema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana. Unaendaje kuanza mwaka wa 2025? Unaenda kuanzaje? Usije ukajaribu kuanza na nguvu zako wala kwa uwezo wako. Lazima tukaanze kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lazima tukaanze kwa nguvu za Roho Mtakatifu ili tupate matokeo mazuri, ili tupate ushindi mnono wenye nguvu. Lazima tumtumie Roho wa Bwana. Lazima tuitumie damu ya Yesu, kwa sababu nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Na kwa neno, nao wakamshinda kwa damu ya Yesu. Ufalme wa giza, vita tulio nayo, hatuna cha kutuwezesha kushinda nje ya damu ya Yesu, nje ya Roho wa Bwana, nje ya neno la Bwana. Hakuna ushindi, hatuna nguvu, hatuna uwezo, ila katika damu ya Yesu, katika Roho Mtakatifu, katika neno la Mungu. Neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu lile hai na nguvu, neno la Mungu ni moto ulao. Kwa sababu hiyo basi, likitujaza tuna uhakika, wala hatuna wasiwasi, wala hatuna mashaka. Ondoa mashaka tunapoenda kuingia mwaka 2025. Usije ukaenda na mashaka, usije ukaenda na uoga katika mwaka huo, wala usimalize mwaka huu kwa mashaka na uoga. Umalize katika nguvu za Bwana, umalize katika uwezo wa Bwana, kwa sababu si kwa uwezo wako wala si kwa nguvu zako hata mwaka umeisha, hata umekuwepo mpaka saa hii, bali ni kwa uwezo wa nguvu za Bwana, ni kwa Roho wa Bwana. Bwana asema ni kwa Roho yake tunamaliza mwaka, ni kwa Roho yake tunaendelea kuishi, ni kwa Roho yake tunaweza kuvivuka vipingamizi vyote vilivyowekwa. Haleluya, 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 haleluya. Ni kwa uwezo wa Roho Bwana. Kwa hiyo tuendelee kujazwa uwezo wa Roho wa Bwana, tuutafute uwezo, tuitafute Roho ya Bwana, bali ni kwa Roho ya Bwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Tuna nguvu katika yeye. Narudia tena ya kwamba hatuna nguvu za kuzishinda roho ovu zilizoachiliwa zinazosambaa huko na huko. Lazima tuwe na nguvu za kutosha za Roho Mtakatifu ili kuzishinda nguvu za roho wa uovu wa kuzimu ambao wana mawindo mengi. Hatuishi kwa hofu wala uoga, lakini lazima tujue hayo yapo na Biblia imetuhakikishia. Bwana Yesu atusaidie, atutie nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamhitaji Yesu, tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa viwango vingine. Sijui kama umetosheka, na ni hatari sana ukiwa umesema umetosheka. Lazima tuendelee asubuhi, mchana na jioni kuzitafuta nguvu za Roho, kumtafuta Roho wa Bwana. Anasema nini? Yuko wapi? Anasema nini? Kupata ufunuo. Hapa watumishi hawa wakasema sijajua ni nini maana yake mambo haya, sijaona, sijaelewa. Akaambiwa basi hilo ndilo neno la Bwana. Haleluya. Akajibiwa akisema hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabel, kusema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 7. Nani wewe, e mlima mkubwa, mbele ya Zerubabel utakuwa nchi tambarare. Haleluya. Nyosha mkono wako ukisema, ni nani wewe mlima mkubwa uliyesimama mbele yangu? Huu nani wewe, ewe mlima uliyesimama mbele yangu? Huu nani wewe, ewe mlima uliye mkubwa uliyesimama mbele yangu? Kwa jina la Bwana utakatiliwa mbali. Kwa neno la Bwana tambarare itaonekana. Kwa neno la Bwana njia itaonekana. Kwa neno la Bwana uhuru utaonekana, ushindi utaonekana, wokovu unapatikana kwa uweza wa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mlima gani umesimama mbele yako? Ninatiwa nguvu na imani tena na tena kwa neno hili kwamba u nani wewe usimamaye mbele ya ambaye amechaguliwa na Bwana, ambaye amekusudiwa na Bwana kuingia mwaka wa 2025. Huu nani wewe uliyesimama? Kwa neno la Bwana utaanguka. Rudi kule kwenye Danieli sura ya 2 kwamba sanamu kubwa tena yenye kutisha kwa jiwe dogo inapigwa na kuanguka. Haleluya. Tunarudi hapa kwenye Zekaria tena. Huu nani wewe mlima mkubwa usimamaye mbele yetu kuzuia, kuharibu, kuchelewesha, kukawiza? Kwa jina la Bwana Mungu amekwisha kusema itakuwa tambarare. Jamani, kuna mtu hajui tambarare hapa?
Basi tazama uwanja ulioko hapo, huo uwanja ni tambarare. Tazama ardhi uliyoweka miguu yako, hiyo ni tambarare. Maana yake hakuna kichuguu wala mlima, ni tambarare. Kwa hiyo inawezekana shetani ametengeneza mlima mkubwa na masanamu makubwa ya kututishia, lakini Bwana kwa neno lake tunaenda na mwaka ujao tukisema, unani wewe mlima usimamaye mbele ya wateule wa Bwana? Unani wewe mlima uliyesimama mbele yangu 2024, uliyepingana na mimi? Uambie mlima hutashinda, hutafanikiwa, lakini mimi nitafanikiwa kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa nini? Kwa sababu Bwana wa majeshi amethibitisha kushinda kwetu. Haleluya. Hatujajihakikishia, ila tumehakikishiwa kwa habari ya neema ya Bwana Yesu kwamba katika hiyo neema tuna wokovu, tuna ushindi, tuna nguvu. Neno la Mungu limetuhakikishia tunao ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha msingi ni kujitenga na uovu wote, ni kujitenga na ubaya wote, ni kujitenga mbali na dunia, kwa sababu dunia ina mengi mabaya ambayo yanaweza yakawa sehemu ya mlima, yanaweza yakawa sehemu ya sanamu ambayo itakuletea shida, itakuletea tatizo, itakuzuilia. Ni mlima gani umesimamishwa? Tunaposema mlima, ukirudi Agano Jipya, Yesu anasema kama mngekuwa na imani kidogo, mngeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, mngeuambia mkuyu huu ng'oka ukatupwe baharini, nao ungewatii. Hagusi Kilimanjaro wala Meru wala milima sijui ya Rock, hagusi milima ya Everest, sijui milima ya wapi. Anagusa akisema kwa habari ya mambo makubwa yaliyosimama ambayo yana matisho, kama alivyosema kwenye Daniel, lisanamu lililosimamishwa, ufalme ambao umesimama wenye vitisho ukitishia watakatifu. Sijui ni mlima gani? Kuna milima ya magonjwa, kuna milima ya hofu, kuna milima ya namna mbalimbali ambayo husimama na kusudi lake. Kusudi la mlima ni kuzuia mtu kuweza kupita upande au kwenda upande wa pili. Mlima ukisimama, maana yake umeweka ukuta, hauwezi kupenya. Unaweza ukapanda ukaterereka tena ukaserereka ukarudi chini, au ukahangaika kwenye ule mlima tu, unahangaika tu huoni njia, unahangaika unahangaika huoni njia. Ndipo neno la Bwana linakuja, huu nani wewe mlima usimamaye? Uulize kama kuna mlima mbele yako, upige swali, pige swali, huu nani wewe mlima usimamaye mbele zangu? Halafu jambo la pili, unautangazia kwamba wewe utakuwa tambarare kwa jina la Yesu Kristo. Tunatakiwa kutangaza, tunatakiwa kujitabiria wenyewe, tunatakiwa kujitangazia ushindi wenyewe kwamba wewe mlima utakuwa tambarare, wewe tatizo kubwa, wewe shida kubwa uliyesimama utakuwa tambarare. Sasa si kwamba hatutakutana na majaribu, tutakutana nayo, lakini tutapata na mlango wa kutoka. Na Mungu hatatuacha peke yetu alafu tukazidiwa. Yeye anatuahidi atakuwa na sisi hata tuweze kupita. Tulijifunza kwamba Mungu anahakikisha katika mambo magumu, katika majaribu, katika vile vikwazo au katika yale mambo magumu sana yanayotuletea machozi na huzuni, Mungu anasema anatuhakikishia tumevuka, tumepita. Upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha, upitapo katika moto huo mwali wa moto hautakuunguza, asema Bwana wa majeshi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Huu nani we mlima usimamaye? Utakuwa tambarare kabisa, utakuwa tambarare kabisa, utakuwa tambarare kabisa. Jina la Yesu litukuzwe. Asifiwe, asifiwe Yesu, atukuzwe Bwana wa mabwana. Utakuwa tambarare kabisa. Ni nani wewe, e mlima mkubwa, sio mdogo, mkubwa, usimamaye mbele ya Zerubabeli utakuwa tambarare, utakuwa tambarare kabisa. Ninaendelea. Naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Umewahi kusikia vigelegele vya neema? Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kusikia vigelegele vya neema? Ndani ya neema kuna shangwe, maanake shangwe. Ndani ya neema ya Kristo kuna shangwe. Bwana asifiwe. Wale wa vyombo kuna harufu naisikia, singeangalia. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Yesu. Anasema akalileta na jiwe akaliweka. Kuna ufunuo, kuna tafsiri ya kiroho juu ya jiwe. Jiwe limetajwa sana kwenye Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Jiwe, jiwe. Hapa anasema sasa, unaweza ukaona tu kaelewa. Hebu turudie tena pale. Angalia ule mstari. Ule mstari ule wa 7b yake. Ule mstari wa 7b yake. Au nianze wote. Nani wewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Bwana Yesu asifiwe. Neema ilikalie, neema ikakaa juu yake, au tuseme jiwe lenye neema, neema iliyo juu ile jiwe. Hapo tunamsema Yesu Kristo, tunapata habari za Yesu Kristo hapo kwamba yeye ni jiwe lililo hai, jiwe kuu la pembeni. Lakini ndani ya Yesu Kristo tunapata neema, neema ya wokovu. Tunapata neema, neema ambayo inatusaidia wakati wetu wa mahitaji. Utakumbuka tulijifunza neema itakayotusaidia 2025, neema itakayotusaidia kupita kwenye mazingira magumu. Tunahitaji neema. Neema itakayotusaidia ndani ya neema. Ndani ya neema tunahitaji neema. Sio kama utakumbuka tulijifunza hapo jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji neema itakayotusaidia kwenye neema tuliyopewa. Na ndipo anaendelea kutuonyesha kwamba neema ikakaa juu ya ile jiwe. Ikakaa juu ya ile jiwe. Na ni mara baada ya mlima kuondolewa, anapotangaza wewe uliyesimama kuwa kizuizi, wewe shetani uliyesimama pembeni, umekemewa, umeanguka, na sanamu yako imeanguka, na uwezo wako umeanguka. Alafu ndipo anaambiwa na wewe mlima anguka, alafu tambarare tokea, alafu watumishi wa Bwana wapite. Tunapita, tuna safari tunakwenda, tunakutana na jangwa, tunakutana na mahali pagumu wakati mwingine, lakini tunaye Bwana ambaye yeye atatuwezesha kupita. Tuamini kwamba tunaye Bwana ambaye atatusaidia kupita. Tuamini kwamba tunaye Bwana ambaye anatupenda, atatushika kwa mkono wake wenye nguvu na hodari, ambao kwa mkono huo tutaweza kupita. Tunalo jina la Yesu ambalo limebeba neema. Tunalo jina la Yesu ambalo kwa hilo tuna jiwe hai lililo hai, jiwe lenye nguvu ambalo katika hilo tunaweza kuzipiga falme na nguvu zote za adui. Tuna jiwe lililo hai. Sisi ni kama jiwe lililo hai ambalo litapiga mamlaka na nguvu za adui. Katika Yesu Kristo tuna jina, jina ambalo linaweza kuyashinda majina yote. Yako majina ambayo kwenye ukoo yamesimama, majina ambayo yanatisha, majina ambayo yamesimama na mizimu, majina ambayo siku zote yanatembea na miungu, lakini hatuiogopi miungu wala mizimu, kwa sababu tunalo jina la Yesu ambalo tunaweza kusimama nalo tukaipiga madhabahu ya miungu, tukaipiga madhabahu ambayo yamesimama nayo hao machifu, hao waganga, hao wachawi. Tunalo jina la Yesu, na kwa Roho wa Bwana, sio kwa nguvu zetu wala kwa uwezo wetu, lakini kwa Roho wa Bwana tuliye naye tunapita, tunakwenda, tunashinda, tunavuka, tunavuka, tunavuka kila viunzi, kila mito, kila milima na vilima vitakavyowekwa, vilivyowekwa, tunaweza kuvipita tukaendelea mbele. Sema kwa jina la Bwana nitakwenda. Sema kwa jina la Bwana ninapita. Ninapita. Sema ninapita. Sema nitapita lango la kwanza. Sema nitapita lango la pili. Sema nitapita lango la tatu. Sema nitapita lango la nne. Hata yakiwa saba, sema nitapita yote.
Sema nitavuka yote. Nami nakuhakikishia katika jina la Yesu ya kwamba tunaweza kuvuka, tunaweza kupita, tunaweza tukatoka. Haleluya, haleluya. Tunaweza. Mungu anasema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana ambaye yeye anatusaidia kuendelea. Tunahitaji kuendelea na safari. Tunahitaji kuendelea na safari. Tunahitaji kuendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuendelea na imani. Tunahitaji kuendelea na huduma. Huduma ya Nuru Ministry inatakiwa kuendelea kufika. Jamani, mnaotusikiliza kwenye YouTube, kufika vijijini sio mijini kwanza. Mijini kumeshashibika. Tunahitaji kwenda na huko ambako kuna njaa zaidi ya mjini. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huduma ya Nuru Ministry sio huduma inayolenga kukaa mjini. Hata sasa hivi yani tunaona shida kwamba muda mrefu sasa hatujaenda kijijini. Kwa hiyo tunahitaji kwenda huko. Kwa hiyo huduma hii sio huduma ya kuvuna fedha. Sababu kuna watu wanafikiri tumetengeneza huduma kwa ajili ya kujipatia mafedha. Tumetengeneza huduma kwa ajili ya kupata mavuno, mavuno ya Bwana. Watu wavune kutoka kwenye nguvu za giza, watu wavune kutoka kwenye giza la shetani, kutoka kwenye masanamu, kutoka kwenye maagano mabaya, waje kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wale ambao mjaelewa leo muelewe, tuendelee kuwafafanulia. Huduma hii si kwa ajili ya kukusanya fedha, ila ikikusanya fedha inazipeleka fedha kijijini kwa ajili ya wale ambao wanahitaji neno la Mungu kule. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Kwa jina la Bwana tunahitaji kuendelea. Amen. Tunahitaji kuendelea na safari. Imani yako inatakiwa iendelee. Wokovu wako unatakiwa kuendelea. Maisha yako yanatakiwa kuendelea. Kazi zako zinatakiwa ziendelee. Biashara yako inatakiwa iendelee. Watoto wako wanatakiwa waendelee. Wanatakiwa waendelee katika masomo, wanatakiwa kuendelea katika mafanikio. Unatakiwa kuendelea katika mafanikio ya kiroho na mafanikio ya kiuchumi, ya kimaisha. Tunatakiwa safari yetu iendelee, sio kusimama. Na kwa jina la Yesu anayetupenda, aliye karibu na sisi, kwa hiyo neema 2025 tutaendelea kwa viwango vingine, kwa uwezo wa Bwana, si kwa nguvu zetu, lakini kwa uwezo wa Bwana tutaendelea. Sema amina. Kama ulikuwa una hofu na mashaka, sasa amini. Kama ulikuwa hajaamini, sasa amini. Amini kwamba tutakwenda na tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu litukuzwe sana. Msaada wake uko karibu. Msaada wa Mungu wetu hauko mbali. Yeye ni Mungu aliye karibu sana. Anasema mimi ni Mungu niliye karibu, sio Mungu aliye mbali. Na ndani yake tuna nguvu, ndani yake tuna uwezo, ndani yake tuna mamlaka, ndani yake tuna jina linalopita kila jina, ndani yake tuna mamlaka juu ya mamlaka zozote zile ambazo ni pinzani na ovu. Tafakari Bwana, tafakari kwa wema wake na kwa upendo wake ambao ameendelea kuuachilia kwenye maisha yako, ameendelea kukusaidia. Kuna mahali maadui walisimama wengi, lakini walikatiliwa mbali. Kuna mahali maadui walijikusanya usiku, walipokuja hawakukuona wewe, waliona vitu vingine wakakimbia. Laiti kama Mungu angetufunulia katika ile kamera ambayo ilikuwa inachukua, au akatuwekea tu kioo kama vile tunavyoweza kuona kwenye TV, tukaona namna ambavyo maadui walijipanga, namna ambavyo waliweka mitego ya mauti mbalimbali, namna ambavyo walitengeneza kabisa kaburi wakasema tumemmaliza, namna ambavyo walitengeneza uharibifu, lakini hawakuweza. Ni kwa nini? Ni kwa sababu si kwa nguvu zetu wala kwa uwezo wetu, lakini neema ya Mungu imetufunika, neema ya Mungu imetusaidia, neema ya Mungu ingali na sisi bado, na uweza wake ungali na sisi bado. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana Yesu. Haleluya. Si kwa nguvu zetu wala kwa akili zetu, sio kwa njia zetu, bali kwa njia ya Bwana. Yesu wetu ndiye njia yetu ambaye anatupatia sisi nguvu na uwezo wa kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uwezo wake sisi tunaweza. Kuna andiko lingine nisome hapa Alafu tuweze kuingia kwenye maombi. Bwana Yesu apewe sifa wapendwa. Tafakari vizuri wema wa Bwana. Tafakari vizuri, alafu jitambue kwamba wewe ni jiwe lililo hai. Kazi ya jiwe ni kupiga, wakati mwingine linaponda, linavunja. Kazi ya jiwe lingine wakati mwingine linajengwa, linawekwa kwenye msingi kujenga jengo imara. Na Roho wa Bwana anataka kukaa kwetu sisi tukawe jengo lililo hai, jengo imara, jengo la Roho wa Bwana. 2025 wewe tena ukawe ni jengo la Bwana lililowekwa vizuri, limerepewa tena, linameremeta, linapendeza. Bwana anahitaji kukaa ndani yake. Haleluya! Bwana anahitaji kukaa ndani yako, aendelee kukutumia wewe. Kama wewe umechoka, bado hajakuchoka. Yesu hajakuchoka. Mwambie jirani yako, Yesu hajakuchoka. Mwambie Yesu hajakuchoka. Mwambie hata kama umemchoka, bado yeye hajakuchoka, bado anakutaka. Mwambie Yesu anakutaka wewe. Mwambie Yesu anakuhitaji. 2025 Yesu anakuhitaji, anakuhitaji sana. Haleluya, haleluya, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Wacha tumalizie na hilo, tuingie kwenye maombi. Warumi sura ile ya 8. Nitasoma mstari ule wa 31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Amen. Atakosaje kutukirimia mambo makuu pamoja naye? Atakosaje kukukirimia neema ya kukusaidia mwaka mzima tena wa 2025? Atakosaje tena kukuangalia kwa jicho lake? Atakosaje tena kukuwezesha kwa uwezo wa kwake? Bwana apewe sifa sana. Jamani, hebu tazama huko mbele kidogo. Hebu tazama huko mbele kidogo. Kitu hiki kikuingie ndani yako kwa upya kabisa. Basi tuseme nini juu ya hayo yaliyotokea 2024? Inawezekana ni mambo yalikuwa magumu au yalitukatisha tamaa. Inawezekana ni mambo ambayo yalituvunja moyo kwa wakati mwingine. Anasema tuseme nini juu ya mengine hayo ambayo hayakuwa sawa sawa? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wako, ni nani atakaa juu yako? Mungu akisimama na wewe, ni shetani gani atasimama pembeni yako? Oh, akasimama na Yoshua akamwambia huyo shetani na akemewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Akakemewa, akakemewa, sema akakemewa. Sema na leo akemewe tena katika jina la Yesu. Ni nani aliye juu yetu Mungu akiwa upande wetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mpendwa. Wewe ni mtoto wa Mungu au ni mtoto wa dunia? Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo watoto wa Mungu wamekwisha kuthibitishiwa. Basi ndio sababu tunasema tena kurudia, jitenge na ubaya wa kila namna. Jitenge na kulipa kisasi. Jitenge mbali na hasira. Jitenge mbali na ghadhabu. Jiepushe na vazi chafu. Yoshua akavuliwa lile vazi chafu, akaondolewa ule ubaya, akawekwa na Bwana kwenye vazi jeupe tena, na ndipo Bwana akamsimamisha. Halafu ndipo mlima ukaondolewa, tambarare ikaonekana. Ni nani aliyesimama mbele yetu? Tunamtangazia. Sikiliza, unajua maroho ya kuzimu yanasikia. Kule kuzimu saizi wanasikia na wana darubini zao, wanatazama, wanaangalia, lakini wasikie na wajue hakuna uwezo wao wala nguvu zao. Sisi hatuna uwezo wetu, sisi tuna uwezo wa Bwana. Tunaye Roho wa Bwana ambaye anatupa nguvu za kutembea na kusimama. Wasikie walio wagizani wa kuzimu ya kwamba kwa nguvu ya Bwana tunakwenda, tunashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya, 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 haleluya. Tupungiane mkono namna hii. Kwa uwezo wa Bwana Yesu tunashinda, tunaendelea mbele katika uweza wa nguvu zake. Yeye asiyemwachilia mwana wake, yani sisi pia watoto wake, atakosaje kutukirimia? Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Atakosaje kukubariki? Atakosaje kukuponya? Atakosaje kukulinda? Ikiwa umesimama upande wa Bwana, ikiwa una matumaini Weka tumaini lako kwa Yesu. Ikiwa tumaini lako umeliweka kwa Bwana, atakosaje kukukirimia mambo makubwa? Atakosaje kuiongeza biashara yako? Atakosaje kuponya yule kijana? Atakosaje kumponya yule ndugu? Atakosaje kuibariki kazi ya mikono yetu? Atakosaje kuinua huduma ya Nuru Ministry? Atakosaje kutusimamisha tena? Atakosaje, ataachaje kutusaidia tuende vijijini? Anatusaidia kwa sababu ametupenda. Yeye ndiye aliyesema nendeni duniani kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe ili watu wapate kuponywa. Atakosaje kutusaidia? Yuko tayari, amesema yuko karibu. Mwambie jirani yako yuko karibu. Jina la Bwana lisifiwe. Atakosaje? Huko ndani yako kuna kitu kinakusumbua. Kuna watu walisimama wamekutisha kama lile sanamu. Mwambie Farao, nimeokoka, sintarudi tena Misri, naenda Kanaani. Hey, masanamu ya Misri na mavitu mengine na maroho mengine yatangazie, ninapita, ninakwenda. Yuko Farao aliyesimama hataki kutoa ruhusa, saa yake lazima ifike. Akubali, akubali, asikubali, lazima akubali, lazima aachilie, lazima aachilie, lazima aachilie. Uko mlima mkubwa, lazima atauachilia. Utaondoshwa, utatoweshwa, na sisi tutakwenda. Mwamini Bwana Yesu, alafu mtazame Bwana Yesu. Macho yako yamtazame Bwana, macho yetu yamtazama Bwana. Enenda kwa uwezo wako huu. Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo ndani yako? Tupungiane mkono. Una uwezo ndani yako? Una uwezo wa Bwana ndani yako? Una hofu na mashaka? Una uwezo wa Bwana Yesu ndani yako? Enenda kwa uwezo huo na ushindi, kwa kishindo, kwa kishindo, kwa kishindo. Tunaweza kutoboa pasipotoboleka. Palipo na mwamba na mambo magumu na mazito, sisi kwa msaada wa Kristo tunaweza kupita, tunaweza kupita. Yeye amesema kwa uwezo wa Roho wake tutakwenda. Jitie nguvu, ufahamu wako funuliwa kwa upya, kumuona Kristo, kumuona Bwana, kumjua Bwana. Amini Bwana awapenda, amini atawabariki, atawahurumia wote wamjiao yeye. Amini Bwana awapenda, amini atawabariki, Yesu atawahurumia wote, wote wamjiao yeye. Amini, amini Bwana awapenda, amini atawabariki, shika sadaka yako
Wote wamjiao yeye.
wote kweli.
Kweli tutaona furaha tukifika kwenye raha, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi.
Haleluya. Na Yesu kweli.
Kweli tutaona furaha tukifika kwenye raha, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi.
Haleluya. Amini Bwana awapenda, amini atawabariki, Mwa Bwana. Sasa tunapoingia kwenye maombi, unani wewe mlima mkubwa usimamaye mbele ya watoto wa Mungu waliopendwa na Yesu Kristo? Unani wewe sanamu usimamaye? Unani wewe shetani usimamaye upande wote wa maisha yetu? Tunazo nguvu za Roho wa Bwana zitakazotuwezesha kupita. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
Oh,
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
wala bali
Nguvu za giza zimeshindwa
sote
kwa jina la Bwana Yesu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi
jeshi
wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
Sogea tu mbele.
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Watumishi, sogea mbele.
Nguvu za giza
Za giza
zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Oh, hakuna Mungu kama wewe Baba, hakuna Yesu popote, hakuna Mungu kama wewe Yahweh, hakuna popote.
Hayupo, hatakuwepo kamwe, hatakuwepo.
Nguvu za giza
Za giza zimeshindwa
kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Inua mkono wako ukisema, E Baba mtakatifu, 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 mbingu na dunia zimejawa na utukufu wako. Ninasema asante kwa utukufu wa jina lako. Ninasema asante kwa uweza wako mkuu. Nami nitakwenda kwa uwezo huo na kwa nguvu hizo, kwa jina lako nitazikanyaga falme, mamlaka na nguvu na kazi zote za yule adui. Kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana nitaendelea, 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 nitasimama, nitasimama, nitasimama kwa msaada wake aliye juu, aliyetukuka, aliyeketi Mahali pa utukufu, mahali pa pekee. Yesu Kristo Bwana wa utukufu, kwa jina lake na kwa damu yake na kwa Roho wa Bwana ninazishinda zile roho na nguvu zote na mamlaka na kazi na kila kitu cha ufalme wa yule adui. Kwa jina la Yesu wanakatiliwa mbali hao roho waliosimama kunifuatilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Jehova, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, wewe umeona na umekwisha kujua ule mlima na yule shetani anayesimama akitaka kuharibu, akitaka kuangusha, kwa jina lako, kwa sauti yako, sasa akakemewe, sasa akakemewe. Sema akakemewe popote aliposimama, popote alipokaa, kwa njia yoyote, kwa namna yoyote, kwa jina la Yesu, sasa akakemewe. Mwezi wa 12 akakemewe, mwezi wa kwanza akakemewe, mwezi wa pili akakemewe, mwezi wa tatu akakemewe, mwezi wa nne akakemewe, mwezi wa tano akakemewe, mwezi wa sita 2025 akakemewe, mwezi wa saba akakemewe kwa sauti ya Bwana, kwa jina la Yesu. Mwezi wa nane akakemewe, akakemewe, mwezi wa tisa akakemewe, akakemewe, mwezi wa 10 akakemewe, akakemewe kwa jina la Yesu. Mwezi wa 11 na wa 12 akakemewe, akaangushwe. Sema yenye masanamu mliosimama pande zozote, kule kwenye boma, kule kijijini, kwa ndugu zangu, kwa watoto, kwa baba na mama, kwa kaka na dada, yenye masanamu, yenye masanamu, yenye masanamu, kwa jina la Bwana. Na wewe shetani uliyeweka hayo, kwa jina la Bwana na ukemewe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakukemea, ninakuapiza, hautasimama, hautanizuia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema ee mlima, wewe ni nani? Sema wewe mlima, wewe ni nani hata unizuie kuendelea, hata unizuie kusimama, hata unizuie kufanikiwa? Sema huu nani wewe uliyesimama? Yewe magonjwa, yewe mapepo, yewe uchawi, yewe uganga, sema wewe ni nani mbele za Bwana wangu? Wewe si kitu. Sema wewe ni mabua makavu, utaungua, utateketea kwa jina la Yesu. Sema yewe hasara uliyetengenezwa kuleta hasara kwenye maisha yangu, kwenye kazi zangu, kwenye biashara yangu, hautafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maisha yangu ya kiroho hayatapungua, yataongezeka kwa jina la Yesu. Sema ee mlima uliyesimama kunizuilia ili nisiendelee, kwa jina la Bwana, wewe ni nani? Sema wewe ni nani? Mwambie wewe ni makapi, kwa jina la Bwana utakuwa tambarare. Sema utakuwa tambarare, nami nitapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza haribika kwa jina la Yesu. Achia Tanzania, achia Mbweni, achia Malango kwa jina la Yesu. Toka, achia, achia kazi ya Bwana, achia watoto wa Bwana wafanye kazi ya Bwana. Toka, achia kwa jina la Yesu. Wewe kizuizi, toka, achia kwa jina la Yesu. Haribika kwa jina la Yesu. Sema ye mlima uliyesimama kuzuia uchumi wangu, kwa jina la Yesu nakupiga. Naomba uwe serious kabisa hapo. Sema nakupiga wewe mlima uliyesimamishwa kwa njia za giza, kwa njia za uchawi kuzuia uchumi wangu, katika jina la Yesu. Sema nakataa ufukara, sema nakataa umasikini, ninakataa kuaibika, ninakataa hasara, ninakataa kwa jina la Yesu, kwenye kazi za mikono yangu, kwenye mifugo yangu, kwenye mifugo yangu, kwenye biashara, kwenye fedha, kwenye uchumi. Sema kwa jina la Yesu, wewe mlima uliyesimama, sema wewe sanamu uliyesimamishwa ili kuharibu, ninakupiga kwa jina la Yesu. Kule kwa ndugu zangu, wewe sanamu nakupiga kwa jina la Bwana. Malaika nenda, malaika wa Bwana nenda mpaka kule nyumbani, nenda mpaka kule kijijini, nenda kwenye ile biashara, nenda kwenye lile lango, nenda sasa kwa jina la Yesu. Hiyo mamlaka na hiyo nguvu waliosimama nayo ikapigwe na kuanguka. Sema ikapigwe na ikaanguke. Sema kwa jina la Yesu, nitapanda hiyo milima na mabonde na vilima vitatoweka, nitapita. Sema nitapita kwa msaada wa Bwana katika jina la Yesu. Ee Yesu, nakuomba.
Wale ndugu zangu nao wavuke, nao wapite, nao washinde kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wasikwame, wasisimame, wasisinzie, wawe hai sasa kwa jina la Yesu. Yesu, naomba neema yako ikawasaidie wale jamaa zangu na wale ndugu zangu na watoto wote wa ndugu zangu na jamaa zangu. Naomba msaada wako, naomba neema yako, wakavushwe, wakawezeshwe kwa uweza wako na kwa nguvu zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema damu ya Yesu ikafanye vita, sema damu ya Yesu ikafanye vita kila kinachosimama kuleta ufukara, kuleta umasikini, kwa jina la Yesu na ipiga hiyo roho na hiyo mamlaka iliyosimamishwa kuleta ufukara, kuleta umasikini, kuleta hasara. Sema sitakula hasara, nitakula faida. Sema sitakula hasara, nitakula faida kwenye kazi zangu zote, kwenye utumishi wote, maisha yangu ya kiroho, nitakula faida, sio hasara. Sema nakataa hasara kwenye nafsi yangu, nakataa hasara kwa jina la Yesu. Kwa watoto wangu nakataa hasara kwa jina la Yesu. Kwa familia yangu nakataa hasara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa. Omba, omba, omba kwa nguvu zako zote, omba, achilia kwa hasira kabisa kwamba damu ya Yesu ikapigane, damu ya Yesu ikafanye vita na hiyo miungu na hayo masanamu na hayo maagano na hizo roho na hizo kazi za kipepo walizosimama nazo zikapigwe kwa jina la Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Moto wao upite, upite, upite. Omba tu, omba tu, omba tu. Uliyeko kwenye YouTube channel, kwa jina la Yesu Kristo, tunapomalizia wiki hii, tunaendelea kuangamiza kabisa masanamu yaliyosimamishwa na milima iliyosimamishwa mbele yako. Tunaiamuru kwa jina la Bwana ipigwe. Malaika wa Bwana wakusaidie, malaika wa Bwana wakutetee, malaika wa Bwana wasimame pamoja na sauti ya Bwana. Oh, ikamkemea huyo shetani aliyesimama upande wa maisha yako, akakemea huyo shetani aliyesimama ambaye analeta vitisho na miungu katika jina la Yesu. Ndio, akemewe, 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 akemewe huyo shetani, akemewe, akemewe huyo shetani kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yeye aliyesimama apinduliwe na kutoshwa katika jina la Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio, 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 kwa nguvu ya Roho Mtakatifu wanapinduliwa, wanaondolewa, wanapinduliwa, wanapinduliwa kwenye anga, wanapinduliwa kwenye anga, wanapinduliwa. Ona nyungo zao zinapinduliwa, uchawi wao unapinduliwa, uganga wao unapinduliwa, miungu yao inapinduliwa. Oh, pale kwenye boma, pale nje, pale nje, pale nje kwenye mti mkubwa wanapinduliwa, wanapinduliwa kwenye lile jiwe waliloweka. Tunalo jiwe ambalo ni jiwe lililo hai, likapiga lile jiwe ambalo wameweka miungu, likapiga lile jiwe ambalo wameweka masanamu, likapigwa lile jiwe. Sema likapigwa lile jiwe, sema likapigwa lile jiwe, sema likapigwa lile jiwe, likapasuke vipande vipande kwa jiwe la Bwana. Sema kwa jiwe la Bwana ninalipiga lile jiwe wanalotolea makafara, ninalipiga lile jiwe wanalofanyia miungu, nalipiga lile jiwe wanalofanyia ibada. Sema nalipigwe lipasuke pasuke, sema lipigwe lipasuke pasuke, sema lipigwe lipasuke pasuke kwa jina la Yesu. Sema likaachie, likaachie ndugu zangu, likaachie watoto, likaachie uchumi wangu, likaachie maendeleo yangu, likaachie furaha yangu, likaachie uzima wangu, likaachie baraka zangu. Ile jiwe likaachie. Sema kwa jiwe la Bwana, sema kwa jiwe lililo hai, jiwe mfu linapigwa. Sema jiwe mfu likapigwe kwa jina la Yesu Kristo. Ile jiwe la kipepo, ile jiwe la miungu waliloweka ibada, sema lipigwe kwa jina la Yesu, liharibike. Endelea kuharibu, endelea kuharibu, endelea kuharibu. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Baba, tunaipeleka damu ya Yesu kule kwenye malango yetu, kule kwa kaka zetu na dada zetu waliokamatwa na ulevi, waliokamatwa na uzinzi na uasherati, waliokamatwa na uchawi na uganga, waliofungwa fungwa maisha yao. Hayo mawe yaliyosimama na masanamu, ewe shetani uliyesimama, uliyezuilia kaka zetu na dada zetu, uliyezuia watoto wa ndugu zetu, hata wamebaki kwenye uovu na vifungo, wamebaki kwenye umasikini na fukara, tunakupiga kwa jina la Bwana, tunakupiga kwa jina la Yesu, tunakupiga popote ulipokaa, popote kwenye malango, popote, popote, popote. Wewe shetani uliyesimama, leo sauti ya Bwana ikukemee katika jina la Yesu, ikukemee katika jina la Yesu, ikupige kwa neno la Bwana, ikuondoshe katika Jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kila nguvu iliyosimama inayotishia maisha yako, kila nguvu iliyosimama inayozuilia baraka zako, kwa jina la Bwana ipigwe, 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 ipinduliwe, ipinduliwe, iondoshwe kwa jina la Yesu. Iachie maisha yako, iachie maeneo, iachie ardhi, iachie nyumba, iachie ile biashara, iachie malango ya fursa, malango ya biashara yafunguka, fursa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Oh, uweza wako e Bwana. Rendere manarabosikiri rerebosenere nanamadobosi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatoka. Waliowekwa kwenye mashimo wanatoka. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wanatoka. Waliokamatwa kwenye mashimo wanatoka. Waliokamatwa wanatoka. Wanatoka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wanatoka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Waliokamatwa fikra zao, waliokamatwa fahamu zao, waliokamatwa, waliotekwa nyara, tunasema waachiliwe. Waachiliwe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Wanatoka, wanatoka, wanatoka. Watoke, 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 waachiliwe, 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 wafunguliwe, wafunguliwe, giza liondoke, mauti iondoke, mauti imemezwa kwa jina la Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio, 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 ndio. Roho Mtakatifu na uweza wako, Roho Mtakatifu kwa moto wako, Roho Mtakatifu kwa moto wako, Roho Mtakatifu kwa moto wako, Roho Mtakatifu kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwenye miguu iwe moto. Oh, hiyo sanamu inaunguzwa, hayo mapepo yanaungua moto, hayo mapepo yanaungua moto, hayo majini yanaungua moto, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa Roho wa Bwana, kwa Roho wa Bwana, kwa Roho wa Bwana. Vilivyoingia tumboni vinatapikwa, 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 vinatapikwa. Kwa Roho wa Bwana vinatoka. Vilivyoharibu ufahamu na akili vinaondoka tumboni. Vilivyoharibu uchumi vinaondoka. Vilivyoharibu ufahamu vinaondoka. Roho, operation yako, operation yako, operation yako. Operation yako, operation, operation ya roho. Operation ya roho, operation ya roho, operation, operation, operation. Operation, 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 operation. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala tamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu yakutamani, nafsi yangu yakutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala Maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani, oh, roho yangu yaona kiu kama ayala
Utafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani,
oh, nafsi yangu,
nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu
kama ayala
atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani,
oh, nijaze, nijaze,
nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani,
oh, nijaze, nijaze,
nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani,
nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu kama ayala tamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu,
nafsi yangu ya kutamani.
Tamani Bwana, tamani Roho Bwana,
Roho yangu yaona kiu
muhitaji sana Baba, tujaze, tujaze
kama ayala atamanivyo maji ya mto.
oh, Ah,
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
oh, imani jaze,
nijaze Roho Mtakatifu,
niweke
karibu
nawe,
nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya
Ujazwe kwa jina la Bwana, uende umejazwa. Ukitembea barabarani jazwa, ukifika nyumbani jazwa, ukiwa unatembea jazwa, ukiwa umelala usiku jazwa, ukiwa umeamka jazwa, ukiwa kwenye ndoto jazwa, ukiwa kwenye maono jazwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Tembea na uwezo wa Bwana, tembea katika nguvu za Bwana kwa jina la Yesu. Akupeleke 2025 umejazwa, umejazwa na nyumba yote kwa jina la Yesu. Amina, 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 amina. Utukuzwe Bwana.